Kuanzia 5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, ninawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hawajamkaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
Bwana asifiwe. Huyu ni Yusufu mwana wa Yakobo na jina ingine Israeli. Huyu Yusuf alikuwa na majaribio nyingi sana kwa kila jambo, kila step anakanyanga, alikuwa na majaribio nyingi. Jaribio ya kwanza ni ndugu zake. Ndugu zake walikuwa wanataka kumuua juu ya ile agano alikuwa nayo ya kutafsiri ndoto. Alikuwa na agano kubwa sana ya ndoto, lakini ndugu zake hawakusikia vizuri kwa vile huyu ndugu yake Alikuwa na hiyo agano. Wakampangia vile watamumaliza. Ndugu zake walikuwa anachunga kondoo za baba yake huko nyikani. Siku moja huyu Yusuf akatumwa na baba yake, enda huko nyikani uangalie vile kondoo ziko ama vile ndugu zako wanalisha hizo kondoo. Akaenda Yusuf kwenda akaanza kuhangaika huko akitafuta mahali wako. Kumbe mahali anajua walikuwa wametoka wakaenda mahali pengine. Akaulizia, akaambiwa wako mahali fulani. Akaenda. Kuenda kumbe nao ndugu zake walikuwa wamemuona kitambo. Kabla Yusuf aone, ndugu zake walikuwa wamemuona. Kumuona wakasema, angalia kaka mtu kadoto, kwani ndio kanaotanga saa yoyote. Wakampangia vile watamuua. Kupanga wakasema, kuna wale walisema wacha tu mtumbukie kwa shimo. Alafu kulikuwa na kadugu zake kamoja kanaitwa Ruben, kakasema msiue, msipende mikono yenu imwage damu. Kwani si tumweke kwa hiyo shimo bila kumwaga damu? Wakasema wacha tutaona. Kwa hakika wakamchukua wakamweka kwa hiyo shimo. Na kabla wamweke hiyo shimo, alikuwa nafasi la Mungu, hii agano kanzu, na ilikuwa na marangi kama hii kitambaa ilikuwa na Bishop hii Sunday, agano kama hiyo. Sasa hawakukuwa napenda hiyo agano, wakamfua hiyo agano. Kumfua hiyo agano, wakamweka kwa shimo. Alafu ndio wakaona kuna watu wa Misri walikuwa wananunua watu wakawafanyia kazi upande wa kwa kina Farao huko, ndio wakaonea huko. Sasa huyu Yusuf akasema tuache kumuua, tumuuzie wale watu wanakuja. Kwa hakika hao watu wakakuja na Yusuf akauzwa na akaenda. Sasa hao ndugu zake wakashindwa vile wataenda kuambia baba yake. Juu kwa hakika baba yake anapenda sana huyu kijana juu ya hiyo agano wako nayo. Wakasema hiyo kanzu wasije busi, hiyo kanzu watumbukie kwa damu, waende watanganye baba yake huko Kana. Hivyo ndio walifanya. Wakatumbukia hiyo kanzu wakapelekea baba yake, wakatanganya baba yake amekulio na wanyama wa porini. Baba yake kwa hakika aliamini ni ukweli amekulio juu ya kuona hiyo kanzu iko na damu. Baba yake, maandiko inatuambia aliomboleza kabisa. Akaomboleza, akasema nitaomboleza mpaka kukufa kwangu. Naye Yusuf tayari si ameshaenda huko Misri. Mahali alienda kwanza kuajiriwa kazi huko. Akaajiriwa kazi na mkuu wa gereza. Kafanya kazi. Kazi yake ilikuwa mzuri juu alikuwa na agano la Mungu. Kafanya vilivyo na Mungu ndani yake. Kufanya kuna tokeo ilitokea huko.
Alikuwa ameajiriwa. Kuajiriwa, kuna mama mwenye boma alikuwa anataka kulala na yeye, lakini kwa Yusuf ile agano alikuwa nayo haingemkubali alale na huyo mama, akamlazimisha kabisa, tena anamfuruta. Naye Yusuf amekauka, sitatenda hiyo. Huyu mama kuona Yusuf amekataa kabisa, akamfuruta, akabaki na nguo yake kwa mkono. Kubaki na nguo kwa mkono, akapiga, akatoka nje, akapiga duru kabisa. Watu wa hiyo kijiji wakakusana, wakaenda mpaka hapo, wakamuuliza ni nini mama. Na unajua duru ya mama si kidogo. Mama akiamua kupiga duru inasikika kashi mzima. Akapiga, watu wakajaa, wakamuuliza ni nini? Akasema ni huyu kijana nililetewa na mzee wangu anisaidie kazi. Alikuwa ananilazimisha tulale na yeye. Na ni mama alikuwa analazimisha huyu kijana, lakini si kijana alikuwa analazimisha mama. Ndio Yusuf akachukuliwa akawekwa gerezani ya huko Misri. Kuwekwa gerezani akakaa huko kama mfungwa. Kumbe huko gerezani kulikuwa na wafungwa wengine. Sasa hao wafungwa siku moja asubuhi nao wakaota ndoto hizo tofauti. Huyu Yusuf anajua kutafsiri hiyo ndoto. Wa kwanza akaota. Kuota, kumbe mahali alikuwa ametoka ndio awekwa kwa gereza, alikuwa kwa Farao, anafanyia Farao kazi. Na Farao alikuwa ndio mwenye hiyo Misri. Sasa huyu kijana akafukuzwa, akawekwa. Kuna jambo alifanya huko kwa Farao haikukuwa mzuri, ndio akawekwa kwa gereza. Ndio wakakutana na Yusuf huko kwa gereza. Kikuwa kwa huko akaota ndoto na ilimsumbua sana. Kuota naye huyu Yusuf akaitafsiri vile ilivyo. Akamwambia, hii ndoto yako inasema baada ya siku 3 utarudi kwa mfalme Farao mahali ulikuwa unafanya kazi. Akafurahi sana. Akagojea hizo siku 3 na zilitendeka ni hivyo. Na akarudi huko kwa Farao ndani. Huyu mwingine naye akaota. Akaota kama amewekelea vikapu 3 kwa kichwa. Naye huyu Yusuf akatafsiri. Akamwambia utakuja kunyongwa na kutupwa kwa porini, ukulio na wanyama wa porini. Na hivyo ndio ilitendeka. Sasa huyu alirudi kwa Farao akaendelea na kazi. Sasa Yusuf ako kwa gereza bado. Huyu anafanya kazi kwa Farao. Farao naye akaota ndoto. Akaota kuna ng'ombe 7 wanono na ng'ombe 7 konde. Hiyo ndoto ikamsumbua sana.
Ikamsumbua, akarokota waganga na wachawi huko Misri kote. Twamtafsiri hiyo ndoto vile ina mean. Vile aliwarokota wote, hakuna yule alijibu vile iko. Lakini huyu alirudishwa kazi kwa Farao. Huyu alikuwa kwa gereza, akaambia Farao, nakumbuka kuna kijana tuliwacha kwa gereza, anajua kutafsiri hizi ndoto kabisa. Moja pamoja Farao akatumana mpaka huko kwa gereza, akatolewa huko kwa gereza, akaletwa direct kwa Farao kwa nyumba. Kitu ya kwanza, ile manguo alikuwa nayo akabadilishwa, akavalishwa ingine huko. Sasa ndio Farao akamwambia ndoto yake, na Yusuf akatafsiri. Kutafsiri, Farao akafurahi sana, akasema iko hivyo. Sasa vile Farao alifurahia, akasema hata nitakuajilia hii Misri yote, wewe ndio utakuwa mdogo wangu na ndio utakuwa unapanga mambo ya huko Misri. Mungu akalete njaa nchi ya Kanaan, mahali Yusuf alikuwa ametoka kule kwa ndugu zake wale walimuuza. Njaa ikaenea kila mahali isipokuwa huku Misri kulikuwa na chakula. Mungu akatuma hadi waliuza huyu Yusuf huko Misri waende moja pamoja mpaka kule kwa ndugu yake kule walimuuza huko Misri. Njaa ikawahangaisha sana mpaka baba yao akawaambia, juu chakula iko huko Misri, mpange safari mpaka huko Misri mulete chakula. Kuenda huko, huyu Yusuf alitambua ndugu zake wakikuja, lakini ndugu zake hawakujua ati ndugu yake ako huko na yeye ndio mkubwa huko. Wakati wali Farao, wakati huyu Yusuf aliona ndugu zake wanakuja, akawakaribisha, akawauliza ni nini mnataka? Wakasema tumekuja kununua chakula huko Misri. Yeye alikuwa anawajua, akawatest ajue kama wanamfahamu, lakini hakuna hata mmoja walimfahamu. Maandiko inatuambia vile walimuuza, vile walishikwa na wivu wakamuuza, na vile walikuwa anataka kumuua, Mungu akaingia ndani ya hawa ndugu zake, ndio wakatafuta. Mungu akakausha huko kwa Kanaan, ndio watafute ndugu yake huko. Na kwa hakika walimtafuta na wakaenda mpaka huko. Dakika ya mwisho huyu Yusuf akaambia ndugu zake, endeni muende hata baba yenu, uzao wenu wote, mkuje muishi huko. Na waliishi. Mungu akitaka kujiilisha kwa jambo lolote, anatumia Jambo ajiilishe. Watu wa Mungu, tusikuwe na wivu juu ya kipawa ile Mungu amekuweka. Kaa na ile kipawa Mungu amekuweka, na tusikuwe na wivu yoyote, na tutaenda mbali. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni wa ndoto, kama wewe ni wa rain, kaa limia hiyo kipawa yako, na kwa hakika hiyo kipawa itakupeleka mbali, hata inaweza kukupeleka ng'ambo, ukakae na Trump, hata si hapa Kenya, mpaka huko juu ya hiyo kipawa. Lakini ni usikuwe na wivu ndani yako, usitendee mwingine mabaya. Na ukihudumiwa hapa na bishop vile anatuhudumianga, usikuwe na doubt. Akikupatia masharti, fanya hivi, fanya hivi, fanya, fuata hiyo barabara, ndio hiyo kipawa yako itimie, na Mungu atamuonekania.